Swala la matusi, watu kuzungumza lugha mbaya limekuwa kama ni swala la kawaida sana mitandaoni. Watu ndo wanaponea umwe, hasira zao za mihangaiko zinaishiaga humo.
Mimi nataka kusema kuna watu huwa wanajenga hoja ya kusema kwamba siku hizi watu wamezinduka au labda watu wana kuna hoja ambayo inajengwa, watu wanasema sasa hivi watu wamezinduka au wanajua, wanafuatilia mambo na nini, lakini mimi niseme tu kwamba sio kweli, isipokuwa watu wamekuwa sio waoga. Kuna kutokuwa mwoga alafu na kuwa na uwezo ya kufikiria na kuchakata mambo. Unajua mfano kama kichaa, kichaa sio mwoga. Ndio anaweza akaja akavua mbele za watu pale. Anaweza akaja akafanya kitu yoyote ile mbele ya nini? Mbele za watu, sio muoga. Lakini mtu mwerevu ni yule ambaye ana uwezo wa kukaa akatafakari jambo, hoja iko mbele yake, akaweka logic yake katika kuweza kuipinga ile hoja au hata kufanyaje kuiunga mkono. Sasa tukirudi katika mitandao za kijamii, tuna kundi kubwa ya watu ambao sio waoga, lakini sio watu wenye uwezo wa kufanyaje, wa kujenga hoja.
Hoja.
Pangekuwa na watu wenye uwezo wa kujenga hoja, basi tungekuwa tunashuhudia mijadala mingi sana yenye kuvutia na yenye kufanyaje, kufanya watu wakaweza kuelewa na wakaweza kusonga mbele juu ya kile kitu ambao wanafanyaje, wanazungumza. Lakini leo hii akitokea mtu, mi Petit nikasema labda mimi ni Simba, basi watu wa Yanga watakuwa pale. Mi timu yangu nikasema pale, mi Simba nitakuwa bingwa. Baadaye mtu akue pale aseme kwamba utakuwaje bingwa hivi, akaoji, atakuwa pale anaanza kunitukana. Lelelele. Anashambulia maoni yangu, anashambulia msimamo wangu ambayo sijavunja sheria, sijaenda kinyume na taratibu ya aina yoyote ile. Lakini mtu pasipo kunijua mimi ni nani, pasipo kujua na masuala mengine yote kuhusu mimi, au hata msimamo wangu na hicho ambacho ninakiamini, anakuwa pale anateremsha matusi. Maana yake hana hofu, haogopi. Na hii inatokana na nini? Ni kutokana pia na katika mitandao ya kijamii watu wanahisi kwamba ni vile inakuwa sio rahisi kuweza kumfikia na kuweza kuzungumza. Na ndio maana mtu ambaye anakutukana leo hii kupitia mitandao ya kijamii, ukikutana naye hivi, ukimwambia aseme zile maneno alicomment, alikwambia, hakuna ambaye anaweza. Uko naona? Ni ngumu. Ndio kwanza utakuta wale wale wakikutana nao wanaomba picha.
Kwa wazee ni wanafiki. Yaani kama sio wao.
Yes. Hivi mfano mtu ambaye sasa hivi anamshambulia na kumtukana Tundu Lissu, akikutana naye anaweza fanya hivyo? Mtu ambaye anamtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo hii sasa hivi ukimleta hivi akutana naye anaweza? Anakuwa anamtukana zile matusi alikuwa anatukana.
Hawezi.
Inakuwa ni uko. Kuna namna watu wanafikiri mitandao za kijamii ana uwezo wa kufanya lolote kulingana na anahisi labda yuko mbali na vipi vitu kama hivyo. Ndio tunarudi pale. Kuna mitandao ya kijamii imeweza kutengeneza wimbi la watu wengi ambao sio waoga, lakini sio wenye uwezo wa kuweza kufanyaje, kuweza kujenga hoja. Ndio mijadala mingi ambayo hasa inakuwa inahitaji labda inahitaji maoni mapana sana. Unakuta labda mtu ametoa maoni, ukienda pale asilimia zaidi ya 90 unakuta watu hawaipingi ile hoja kwa hoja, ila ataishia kushambuliwa kwa matusi. Kuanzia watamtukana presence yake, familia yake na nini yake na nini. Wajumbe wa tume wamezungumza hapo, wamepokea zaidi ya message jumbe 300.
300.
Sio kuhoji kuhusiana na kile ambacho wamekifanyia uchunguzi katika ripoti yao, ila ni kupokea matusi.
Yaani nimeimagine kwamba hizo jumbe 300 zingekuwa na maoni mbalimbali ya namna ehe, okay. Kwa hiyo hivi, yani mawazo. Nadhani kungekuwa kuna vitu vingi sana vingesaidia.
Vingesaidia. Uko unaona? Sasa kuna hiyo changamoto. Watu kutokuwa waoga, watu sio waoga.
Okay.
Ndio changamoto ambayo ipo.
Kwa tunafanyaje?
Sasa hapa nafikiri sasa ndio tunarudi pale, viongozi wa Maeneo mbalimbali wa serikali, lakini vile vile viongozi wa kidini wanayo nafasi ya kuweza kuwaelewesha watu na kuweza kuambia kuhusiana na masuala ya heshima, uadilifu, weledi, ili kuweza kuona ni kwa namna gani mtu anapaswa kuwa na mipaka pale ambapo anapopata nafasi. Unajua hii ni mitandao inatoa uhuru wa mtu kuweza kutoa opinion zake, mawazo zake. Lakini sasa hiyo uhuru unaitumiaje? Ndio sasa tunapaswa kuelezwa kupitia viongozi wa dini, viongozi wa taasisi mbalimbali, serikali pia ambayo inayo wajibu, familia nyumbani kuweza kuelezana na nini. Lakini pia hata vyombo za dola wanapaswa kuhakikisha kwamba wanakuwa imara kuweza kusimamia zile sheria ambazo ziko chini yao, ili kuona ni kwa namna gani basi kuna hatua ambazo zinakuwa zinachukuliwa kwa wale ambao wataonekana kufanya vitu kinyume. Mi naamini ni haki kutoa maoni katika jambo lolote, lakini si haki kuweza kumshambulia mtu kwa maneno makali, kwa maana ya matusi.
Kweli.
ST Bongo, nyumbani kwanza.